Katika eneo langu la kufugia kuku leo nimeona vitu tofauti kidogo katika mifugo yangu. Nimeona kuna aina tofauti tofauti ya vinyesi ambavyo si vya kawaida sana, na kwa vyovyote vile vinaashiria magonjwa fulani ambayo tayari yameshaingia katika eneo langu la ufugaji. Hivyo inabidi ni yadhibiti mapema yasiendelee kukua, yataua kuku wangu. Kwanza kabisa nimeona kinyesi cha rangi kama hiyo unavyoiona. Kinyesi hiki kinaashiria huenda kukawa kuna dalili za coccidiosis ama ugonjwa wa kuharisha damu. Pia nimegundua kwamba kuna kinyesi kingine cha rangi kama hiyo utakavyoiona hapo mbele, kama hii hapa. Mara nyingi kinyesi kama hicho huenda kuku wakawa wamekula majani mengi, na eneo lililopo majani ni mengi ya kutosha, kwa hiyo si ajabu sana kuona kuku wanasaidia kinyesi cha kijani. Lakini pia kama kuku watakuwa wanajisaidia kinyesi cha kijani alafu ni kilaini, pia husababishwa na maji. Ukiwapa sana maji huenda kuku wakajisaidia kinyesi kama hicho. Pia nimekutana na kinyesi chenye rangi nyeupe na mchanganyiko kama wa kijani hivi, ni cha asili ya majimaji. Hii huashiria kwamba kuna dalili ya typhoid katika eneo unalofugia mifugo yako. Nitafanyaje sasa ili kutibu kuku wangu anayeumwa kuhara damu? Ninachotakiwa kufanya, ninaweza nikatumia dawa inayoitwa tetracycline rangi mbili, japo ni ya binadamu, lakini naweza nikatumia pia katika kutibia kuku wangu wanaosumbuliwa. Au naweza kutumia Trimafam, au naweza nikatumia mchanganyiko wa kitunguu saumu na mdalasini. Kwa ugonjwa wa typhoid pia naweza kutumia dawa tetracycline ambayo pia inatibu ugonjwa huu. Dawa hii inasaidia sana kuua bakteria wanaosababishwa na ugonjwa wa typhoid. Pia naweza kutumia dawa kama vile Amprolium, ESB3, au kwa dawa ya asili naweza kutumia kitunguu saumu, mkaa, majani ya parachichi au mkonge mbichi. Zote ni tiba ambazo zinaweza zikasaidia katika kutibu ugonjwa wa typhoid. Kitu cha kuzingatia katika mabanda yako ni usafi wa mara kwa mara. Pia kisha unawafuatilia kuku wako kwa ukaribu zaidi ili kugundua magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kawa yanawapata kuku wako.